Tukiachana na hayo, Rais William Ruto hii leo amezuru kaunti ya Meru na kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo na kuwataka viongozi kujiepusha na siasa na badala yake kuwa wachapa kazi. Rais Ruto amesema kuwa serikali yake sasa inataka kutoa huduma kwa Wakenya na wala sio kujihusisha na mikwaruzano ya kisiasa. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mchana kutwa hii leo Rais William Ruto amekuwa katika ziara ya kaunti ya Meru ambapo alizindua miradi ya maendeleo ya ujenzi wa barabara. Rais amesema kuwa serikali yake sasa inapania kutoa huduma kwa Wakenya na kuwataka viongozi wa upinzani kumpa nafasi.
Mimi sitakubali ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi, tuendelee na ya wananchi na maendeleo, na hiyo ndio tutaendelea kama watu wa Kenya.
Hao watu sisi tutadili na wao tukiwa raia, sababu tumesema wewe upewe nafasi utufanyie kazi tukiwa Wakenya.
Rais Ruto ametangaza kuwa kwa muda wa miezi mmoja unaokuja, hazina ya Hustler Fund itapigwa jeki zaidi ili kutoa mkopo si kwa watu binafsi bali pia kwa makundi ya kibiashara.
Ile ya kwanza ilikuwa ni ya watu binafsi, ile unakopa peke yako kwa simu. Sasa tutaenda hatua ya pili na mtaiona in the next 1 month or 2 months tuta roll out ili kila mtu asiangaishwe wakati anatafuta pesa ya kuendesha biashara yake.
Aidha, aliwapa matumaini wakulima wa miraa kuwa serikali kupitia Wizara ya Kilimo inaendelea kuwatafutia soko ughaibuni.
Na hiyo sheria itaondoa sasa ile malipo nyingi ambayo inaharibu bei ya miraa na kuweka duni ile pesa inafikia wakulima.
Naomba hivi kama mama, hospitali yetu ya Nyambene tusaidie, utuinue ifike level 5.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema huenda wakapata hasara iwapo hawatapokea.